Mtazamaji wa Mapi African Channel, tunaendelea na ishu yetu ya bustani za mboga mboga, bustani za mboga mboga hapa Dodoma. Sasa mboga yetu ya mwanzo tuliotesha hizi unazoziona kubwa hapa ambazo tumeshachuma mara kadhaa, hizi Chinese. Baadaye tulihamisha baadhi ya hizi hapa ni figiri, tukatia kwenye bustani hii hapa unaoiona hii. Hizi hapa zina kama siku 3-4 hivi tokea tumehamisha. Leo tunachokifanya tunahamisha hizi. Hizi ni Chinese. Nazihamisha hizi Chinese, tunazihamishia kwenye kibustani hichi hapa. Alafu baada ya muda tutaendelea kutengeneza na zingine upande, yani tunataka hapa pawe na bustani za mboga tofauti tofauti, hakuna kununua tena mboga. Kwa hiyo ninapokwenda kuhamisha hizo Chinese kuleta kwenye haka kabustani hapa, hakikisha unafuatilia. Kama bado huja subscribe katika channel hii, hakikisha una subscribe hapo chini, bonyeza subscribe hapo, halafu twende pamoja. Usiache kulike na kushare kwa watu wengine ili wapate kujifunza mambo haya. Kwa hapa, kwa sababu ni vimboga tu vidogo vidogo, tapiga vishimo, nitakadiria napiga mashimo manne manne, na hapa maji yamemwagiliwa kidogo, ila yataongezwa baada ya kuotesha. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sasa hivi ni kupiga vijishimo ambavyo ndio tutahamishia miche yetu. Piga vinne, tutahamishia miche yetu hapa. Alafu baada ya kuhamishia, tutakachokifanya tutamwagilia tena kidogo. Yes, especially kwa kufocus kwenye sehemu ambazo ndio tumeweka nini, miche. Kumbuka kwamba hii bustani kama hukuona wakati tunaandaa, utaangalia katika video zetu zilizopita. Kuna video ambayo tulionyesha namna ya kuandaa hii bustani, ambapo tulichanganya mbolea, tukatifua udongo hapo chini, alafu tukachanganya kwa namna inavyopaswa, tukachanganya kachanganyika vizuri kabisa huu udongo na mbolea. Kwa hiyo humo chini tayari hapa udongo ni mlaini, halafu tumeuchanganya tayari na nini, na mbolea. Kwa hiyo tutakwenda kuotesha hapa ile bustani yetu hii nzuri kabisa. Baada ya kama wiki 3 au 4 hivi, wenyewe tutaanza kula mboga hapo. Yes, after wiki 3 au 4 hizi tunaotesha leo, baada ya wiki 3 au 4 hivi tunakula mboga hapa taratibu, hamna kununua mboga yani. Yes. Sasa kuvihamisha hivi kwa sababu ni vidogo tu, napenda kutumia panga hili, navipiga taratibu bila kuumiza. Taratibu bila kuviumiza, alafu na hama navyo, nipige kwa huku na unahakikisha panga linaenda chini ili usiguse mizizi ile namna hiyo. Kisha panga limeenda chini vya kutosha. Naona mambo hayo. Nachukua, naanza na hivi, alafu nitaanza kuchukua kimoja kimoja na kihamisha. Hiki kitaenda hapo. Ni vizuri ukabeba na udongo wake kiasi fulani. Vizuri namna hiyo, namna ile pale.
Nitakuja nifukie vizuri baadaye, kisha sambaza kila sehemu. Naendelea kusambaza kwa staili hiyo, na udongo wake inakuwa beta zaidi. Ambacho naona kimekuwa wazi kama hichi, naweza nikasema ni reject, nikiache kwanza pale. Kama vitaisha ndio sasa nitaweza kuchukua ule, lakini sidhani viko vingi kabisa vya kutosha. Hii miche iko ya kutosha kabisa, kwa nahamisha vile. Huu pia naona matatizo, naweka pale. Chagua kwanza hii mizuri, weka pale. Weka pale, weka pale. Sasa hizi tunaziweka kwanza pembeni, alafu tuchukue zingine sasa. Sasa hizi zingine tuzipigie huku. Yes, chukua hizo. Chukua hizo hapo. Kazi ya kuhamisha inaendelea. Udongo haya tia pale. Hizi zimeshikana mbili, inabidi tuchukue hapo kamoja, weka hapo nzuri kabisa hizo, tia pale, alafu na hii tia pale. Haya, tuchukue zingine tena hizi hapo, tutaongeza hii reject. Kwa hizi ambazo hazijatoka vizuri naachana nazo kwa sababu ziko nyingi nyingi kidogo, japo na zenyewe sio kwamba zisingeota, ziota vizuri tu. Muhimu ni maji na mbolea. Kwa hiyo tunachukua huyo, tunaweka hapo, tumchukue huyo, weka hapo, chukua huyu, weke hapo. Japo hizi zingine udongo wake umemomonyoka, ila sio kesi, sio kesi. Chukua hii, weka hapo. Haya, kila mahali pamepata. Kwa sasa tutakachokifanya, hizi zilizobaki tutapatengeneza hapa vizuri, tutaziongeza humo. Tata utesha in between huko. Sasa ni kufukia tu, sasa imebaki. Kwa sasa kufukia, unafukia tena unahakikisha huumizi huo mti, huu mche, eti mti mche huu kwa vizuri, fukia namna ile, wala usigandamize sana. Katashika tu kenyewe mizizi itakapoanza kuota. Ehe, namna ile pale, kuja namna hiyo. Weka namna ile pale vizuri kabisa, alafu na hii nafukia namna ile pale. Wakati wa kuja kumwagilia utananie, usisahau unaanza kumwagilia huku nikuotesha kwanza, sawa sawa eh? Kwenye hivi miche miche unamwagia maji ya kutosha, sababu haya mengine udongo nani, maji hayajafika chini sana.
Kwa leo tamwagilia hapo sasa hivi. Nikimaliza nachukua hata kikombe hivi, nakuwa namwagilia kwanza kwenye sehemu ambako nimeotesha kwenye vishimo shimo hivi, alafu kesho asubuhi tatandaza pia majani hapo, kwa maana ya kufanya mulching, kwa sababu jua la Dodoma hili sio mchezo. Mtazamaji wa Mapi African Channel, jua la Dodoma linapiga sio mchezo. Kama hapa kame udongo wake umetoka mwingi, kwa hiyo itabidi kenyewe sasa ukawekee maji ya kutosha sana hapa, vinginevyo katakauka. Lakini kisha tumetia maji ya kutosha hapo tu basi. Hizi ni Chinese, hizi ni mboga za Chinese, mboga fulani hivi maarufu sana, au mustard greens. Sehemu zingine maji sijui kama hayajafika chini, yani hajaenda hata sentimita kadhaa. Kwa hiyo itabidi hivi uvimwagilie vizuri, ila usimwage kwa nguvu, yani vile vidogodogo visichimbe hapo, sawa eh? Visichimbe, yani namwagilia matone matone madogo madogo. Kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Uvivu ni adui mkubwa kwa ujenzi wa taifa, kwani ndicho kiini hasa kisababishacho njaa. Ndugu mwenzangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Ndugu mwenzangu, amka kumekucha, kamata jembe na panga, twende shamba. Sijui leo unaweza ukapata muda wa kuweka na nani leo baadaye, kuweka na hayo majani, ila ngoja tu majani tutaandika kesho asubuhi. Sasa hizi tuweke kwanza hizi kwanza, tumwagie kwanza, shike shike huko chini. Kwa hiyo hapa Hapa shughuli imekaa vizuri, ni swala tu sasa la kumwagilia, kuzitunza vizuri, alafu tunaanza kula nini? Tutaendelea kula mboga. Actually tushaanza kula mboga, lakini za bustani hiyo nyingine hapo, hii ambazo hizi zilikuja straight, nilichukua straight nikasafirisha miche kutoka Iringa mpaka hapa, na tunaendelea, tumechuma mara ya pili, tutaendelea kuchuma tu, ni kuchuma, unachuma zinaendelea kuota. Kama tukichuma next time nachuma hili, sawa, hili linatoka, hili linatoka, hili linatoka. Unaweza ukachuma mawili, nategemea, yani unaangalia ndio maana nasema unaangalia yako mangapi, sawa eh? Yaani kwa mfano kwenye kama hili hapa, hili unachuma moja tu. Kwenye hili pia utachuma moja ambalo ni hili. Pale utachuma pia moja. Lakini hapo unaweza ukachuma hata mawili, sawa? Sababu unaona mengi yako, mengi makubwa. Tena unachuma yale ya chini, usichume ya juu. Yale ya chini chini chini. Hapo inabidi uchume mengi kwa sababu unaona yameshikana mengi mengi. Hapa unaweza ukachuma hili, yani angalau kama nilivyosema nitakiwa na urefu kama wa angalau nusu rula. Hili tayari limeshafika, sawa eh? Hili pia limefika. Alafu kuna haka kingine kadogo ni la zamani, hili liko huku chini, sawa? Hili na lenyewe unachuma kwa sababu haliwezi kukua tena hili. Sababu liko chini kabisa, liliruka kwa sababu kalikuwa kadogo sana. Hapa unaweza ukachuma moja tu hili labda. Hapa pia ukachuma, hapo utachuma mengi mengi. Pale ukachuma, hapa ni moja tu. Unaona hili? Hili, sawa eh? Unalichuma kwa sababu kiacha hivyo linaendelea tu kupanuka, alafu mengine haya mengine yanayoota hapa hayataweza kukua vizuri. Kwa kadri unavyozidi kuchuma ndo yanazidi kukua. Kwa usiogope kwenye kuchuma, wewe chuma ili mradi hakikisha ni yale ya chini alafu makubwa. Unavyoyachuma ndo haya mengine ya juu yanakuwa haraka haraka. Ile nguvu badala ya kugawanywa kwenye haya mengine yanawekwa kwenye yale yanayokuwa. Sawa sawa eh? Ewa mtazamaji wa Mapi African Channel, mpaka hapo tumefika mwisho kwa sasa. Tukutane katika makala nyingine. Hakikisha umelike, umesubscribe na umeshare makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Bye bye kwa sasa.